Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Subscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV na unifollow kwenye TikTok na Instagram kama Ali KK 2021. Tunasonga mbele na darasa letu, na leo tuko kwenye siku ya 7 tukiwa tunafunga mchezo katika masaa ya mchana. Tuje kuyaanza masaa ya usiku huko, ili upate uelewa wa kutumia masaa iwe usiku na mchana, na ujue sifa za siku hii. Siku ya Jumamosi, kama ile siku ya Jumatatu tulisema ni siku nyeupe, siku ya rangi nyeupe, lakini hii siku ya Jumatatu ni siku nyeusi, siku ya rangi nyeusi. Manake hata rangi ya nguo ya Jumamosi ni rangi nyeusi. Yaani ukitaka kuitumia vizuri katika bahati siku hiyo, vaa nguo za rangi nyeusi. Na hapa mnaweza kugundua kwamba kama unaona wale makasisi, majaji, mahakimu na kwenye sherehe zile za gladu wanasema ambazo zinafanyika kwenye mafahari ya wanachuo wakimaliza, yale majoo yao yote ni rangi nyeusi. Kuna kitu unatakiwa kujifunza. Angalia misafara ya viongozi wa serikali katika nchi mbalimbali duniani, idadi kubwa utaona suti za rangi nyeusi ndizo zitakazokuwa zimetawala. Sasa rangi nyeusi hii sifa yake kubwa, maajabu yake yako siku ya Jumamosi. Ni siku ya utawala, uongozi, utajiri na mali. Sasa pia kama una kumbukumbu, nimewahi kusema kwamba mwanamke ndio mkubwa ndani ya nyumba. Mwanamke ndio kiongozi imara ndani ya nyumba. Tumezoea kujifunza kwamba mwanaume ni kichwa cha familia. Hasa kama ikiwa mwanaume ni kichwa cha familia, lakini tunasema ndani ya nyumba kiongozi mkuu ni mwanamke. Huo ndio ukweli katika mila na desturi tunavyojifunza. Hata kuna wakati mmoja nilimsikia msanii mmoja Harmonize akamfananisha kwa mawazo yake na mnukuu, akasema kwamba Mungu ni mwanamke kwa mawazo yake. Wapo viongozi wa imani pia wakamshambulia kwa maneno makali sana, lakini katika tafakari ya kawaida unaweza kuona kama vile kaonewa tu, kwa sababu nani anamjua Mungu ana jinsia gani? Kwa sababu unapombishia mtu inabidi useme kwamba huyo mtu wewe una ufahamu wa ukweli kwamba Mungu yuko na jinsia fulani au Mungu yupo kwenye umbile fulani. Tusidanganyane, binadamu wote ulimwenguni, hakuna binadamu mwenye hakika kwamba Mungu yuko kwenye umbile hili, jinsia yake hii. Hakuna binadamu anayejua. Kwa kosa yule msanii alithibitisha kuona kwamba yeye, yaani aliaminisha kwamba kwa akili yake kwamba kuona jinsia ya kike, lakini hata wale waliyempinga, kwa sababu unapompinga mtu unaashiria wewe unaufahamu ukweli. Sasa tukienda kwenye uhalisia, hakuna binadamu aliyokuwa chini ya ulimwengu huu, chini ya hili jua, ana ukweli kwamba Mungu ana umbile hili na Mungu ana jinsia hii. Hakuna hiyo, tusidanganyane, tuongee tu ukweli. Sasa siku hii ni siku ya kike kama tulivyoisema, siku ya Jumamosi, rangi zake ni nyeusi. Na nimekuambia hapa ni siku hii ni siku imara sana. Ni siku imara mno kwa sababu ni siku ambayo ina nguvu ya utawala, uongozi na utajiri. Lakini kiongozi hapa malaika, tunasemaje mwanamke? Ili kusema mwanamke ni kutokana nyota yake inagawanyika kwa mbili namba, maana yake ni namba mbili ndio iliyoongoza hapa siku hii ya Jumamosi. Herufi zake ni B, N na Z siku hii ya Jumamosi, sayari ya udongo. Na ninapokuambia mwanamke ni imara ndani ya nyumba, chunguza kitu kimoja hivi. Twende kwenye nyumba mbili. Twende kwenye nyumba mbili. Uende kwenye nyumba baba anatenda matendo ya ovyo kabisa, Mlevi wa pombe, si nini na kila kitu, yani matusi, yani hivyo vurugu vurugu. Lakini mama hanywi pombe na yuko imara. Tuangalie, je, nyumba hiyo itadhalilika? Watoto watadhalilika? Watoto watakuwa na tabia mbaya? Tutajifunza hapa, nyumba hii lazima utakuta kuna uimara. Yaani wageni bado wanaweza kufika katika hiyo nyumba na bado akaona nyumba ina heshima yake. Manake mama atakuwa imara, atakuja ataona kwamba akampokea baba, lakini baba kalewa, atamchukua, atamweka ndani huko, atamwogesha maji, atambembeleza kitandani, atalala, atabaki, ataendelea na wageni. Kwa maana yeye mama ndio imara. Lakini vile vile tuangalie nyumba ambayo twende tukute mama ndiyo mtenda ovyo, mlevi. Je, nyumba hiyo utaikuta na amani? Kwa sababu nyumba ikiwa hivyo, mwanamke huyo akirudi nyumbani, mume wake atampokea kwa makofi. Maanake akimpokea kwa makofi itakuwa vurugu, watoto wataona mama yao anavyoadhibiwa, mtaa utalipuka, kwa nyumba itakosa heshima. Si kama tuko sawa hapa? Hii ni mifano migumu kidogo. Elewa hizi elimu za wahenga wa akili, elimu za mizimu hizi bwana, za mababu na mabibi. Wazee King'wasa anasema tuzungumze elimu zetu kwa sababu tuna haja ya kuzifahamu. Manake hakuna kitabu kilichoandikwa cha mila na desturi, na ndio maana watu hawajui elimu ya mila na desturi. Kwamba elimu ya mila na desturi imebakia kuitwa ushirikina tu. Kila mtu akionekana na kaniki ushirikina, lakini kaniki yenyewe ni nyeusi. Na kama nilivyokupa mifano ya nguo nyeusi hizo za makasisi, majaji, mahakimu, watu wanapofanya hizo sherehe za kumaliza vyuo vikuu, misafara yote ya kiserikali, au utakuta mikutano, utakuta hata ukiangalia kwenye mabunge mbalimbali duniani utaona suti za rangi nyeusi zimetawala. Na hata sisi kutukuta Kolero tumevaa kaniki zetu nyeusi, au unapotukuta kwenye sehemu yote ya matambiko na mila tunavaa nguo zetu nyeusi kaniki, huku tukiimba nguo ya chingo ya Kongo, nguo ya chingo ya Kongo, rangi nyeusi. Lakini tukiangalia rangi nyeusi ni nini? Rangi nyeusi ni kitu ambacho kimejificha hivi, yani kinaficha. Sasa kidogo kuna siri nyingi hapa za kiutawala, lakini na siri ya mali, siri ya utajiri, siri ya uongozi. Mimi nimejaribu kuwapa mifano ili wewe utumie ubongo wako. Tumia ubongo wako. Ubongo wako wewe mwenyewe ufanye kazi kuchunguza yale tunayoyazungumza na ukaangalia ulimwengu huu ukoje. Kwa sababu Mungu hajakunyima wewe fikra na kufata kusoma vitabu wala elimu. Yaani Mungu bado kakupa nafasi ya kusoma vitabu, kakupa muda wa kutafakari na kujifunza vitu vingi katika ulimwengu wakati uko hai. Na Mungu hata ukiona historia kuliambia kumekuja viongozi, manabii na kila kitu, ina maana Mungu aliwatuma watu duniani wamwakilishe na kufanya wawafundishe wengine. Asa wewe pia elimu, nafasi hiyo unayo. Tafakari kwamba unatakiwa kujifunza na kujua kwamba sisi tumefundishwa katika mila na desturi, na kwa sababu vitabu havipo, lakini wanasema ulimwengu wa leo uko na fursa ya kufungua kamera kama hivi na tukazungumza na watu wengi wakajua, kumbe mila ziko hivi. Manake walichojifunza kuambiwa mila ni ushirikina, mila ni uchawi. Mada yangu sio mila, ila hii siku ya Jumamosi ina sifa pia katika masuala ya mila, na ndio maana tumesema haya pia machache ili wewe uweze kuwa na uelewa na unabaki katika lile somo letu la siku saba masaa saba ya ajabu. Mzee wetu Mungu amlaze mara pema peponi, Mzee Yahya Hussein aliandika kitabu chake kimoja cha saa saba za ajabu. Manake saa saba za ajabu alizoandika ndio hizi, siku saba, masaa saba katika kila siku saba. Labda tu kwa sababu vijana ni wagumu wa kutafuta vitabu na kusoma. Na niwaambie kitu kimoja tu, wengine wakikuta kitabu imradi kimeonekana labda cha nyota au kimeandikwa na mganga, basi watu hawataki kusoma. Lakini soma vitabu, kwa sababu watu walioandika vitabu ndio wameweka akili zao mle.
Wewe unatakiwa ujue akili ya mtu tofauti tofauti kupitia vitabu vilivyoandikwa. Jumamosi asubuhi, malaika aliyeongoza hii siku tunamtambua kwa jina la Zohari. Huyu Zohari aliongoza Jumamosi asubuhi, jinsia yake tunasema ni ya kike. Lakini utambuzi wa kusema jinsia yake ya kike sio kana kwamba nimewahi kuona umbile lake. Hata nikisema malaika huyu jinsia ya kiume sio kwamba tumewahi kuona umbile lake. Ila tumekadirishwa katika usomaji wa elimu hii ya anga kwamba namba inayogawanyika kwa mbili, namba inayogawanyika kwa mbili, basi hiyo ni namba ya kike, na namba isiyogawanyika kwa mbili, hiyo ni namba ya kiume. Ndo hapa katika siku saba utaona Jumapili inakaa katika nyota namba 5, imeongozwa na nyota namba 5 ambazo herufi zake ni nini? Ni E na Q. Kwa maana hiyo, kwa kuwa imeongozwa katika nyota namba 5, tunasema ile ni siku ya kiume. Jumatatu imeongozwa na nyota namba 4. Kwa kuwa Jumatatu imeongozwa na nyota namba 4, herufi zake ni D na P, tunasema ile siku ni ya kike. Jumanne imeongozwa na nyota namba 1, herufi zake ni A, M na Y. Kwa kuwa imeongozwa na nyota namba 1, tunasema hii ni nyota ya kiume. Jumatano imeongozwa na nyota namba 9. Hapa namba 3. Jumatano imeongozwa na nyota namba 3, mapacha. Kwa kuwa imeongozwa na mapacha, herufi zake ni C na O, tunasema hii ni siku ya kiume. Alhamisi imeongozwa na nyota namba 9, mshale. Kwa kuwa imeongozwa na nyota namba 9, mshale, herufi zake ni I na U, tunasema pia hii ni siku ya kiume. Na Ijumaa imeongozwa na nyota tena hapa nilikosea hapa kwenye Jumamosi nilisema BNZ. Nisamee, kichwa ndo kinachoka hivi. Hapa Jumamosi nilisema ni J na V. Na tuendelee. Ijumaa imeongozwa na nyota ya kike, maanake imeongozwa na Zuhra. Zuhura wa udongo namba 2 ndo ameongoza Ijumaa. Kwa kuwa huyu Zuhura udongo namba 2 ameongoza Ijumaa, kwa kuwa namba 2 inagawanyika kwa 2, hiyo imeonekana kuwa ni siku ya kike. Herufi zake ni B, N na Z. Na Jumamosi imeongozwa na malaika wa kike pia Zohari namba 10. Namba 10 herufi zake ni J na V. Kwa hiyo pia imeonekana kuwa ni siku ya kike kwa sababu 10 pia inagawanyika kwa 2. Lakini hakuna ubishi hata ukitaka kuchukua idadi ya viongozi wa juu, marais yani duniani, ukipiga hesabu J utawapata wengi na V. Ukizingatia hata hapa Tanzania ukipiga hesabu ya marais utapata J watatu ambao wameshaongoza nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo utapata jibu la hili somo ambalo tunalifanya. Kwa hiyo nguvu ya mwanamke ni kubwa, na tukirudi tena ili uelewe nguvu ya mwanamke katika siku hii, maanake tunafunga darasa katika masaa 7 na siku 7 kwa mchana. Ukizingatia mtoto anayepokea malezi, yani watoto, tuseme watu wengi duniani tumepokea malezi kwa mama, wachache wenzetu ambao hawakupata malezi ya mama. Kwa hiyo mama ndio anategemewa kukuza akili ya mtoto kwa kumlea, kumuongoza, kumfundisha maadili. Yani haya yote yanategemewa mama ndio andae. Kwa hiyo utagundua kwamba mama ndio anaandaa ulimwengu, mwanamke. Kwa hiyo unatakiwa ujue hiyo siri. Ujue hiyo siri. Mungu si mtu wa kuchezea chezea. Mungu ni kitu ambacho kila ukilala ukiamka kazi yako ni kupiga magoti na kumuomba tu, kwa sababu hakuna maarifa mengine, na ndio maana akajificha kwa tumuoni, ili tu anatutazama kwa akili zetu. Wahenga wa akili wanakuambia ni heri uamini Mungu yupo, uende usimkute, kuliko ukaamini Mungu hayupo alafu ukaenda ukamkuta. Utaweka wapi sura yako wewe? Utaomba urudi uanze upya? Haiwezekani tena.
Hii ni kauli ya wahenga wa akili, wanatuambia hicho kitu. Siku zote akili yako lazima uamini Mungu yupo. Ulimwengu huu bila mwenyewe nani angeuongoza? Lazima mwenyewe yupo, ameuongoza. Sasa hii siku ya Jumamosi nguvu yake ni ya kike, lakini ni nguvu ya utajiri, nguvu ya utawala, nguvu ya uongozi, nguvu ya mamlaka. Lakini ndani yake kuna kaukatili, kuna ukatili fulani ndani yake. Lakini si mbaya, kwa sababu kiongozi hawezi kuwa goigoi. Kiongozi muda wote anatakiwa kuwa imara ili awalinde wananchi wake, manake viongozi ni walinzi wetu. Ili kiongozi alinde wananchi wake lazima awe imara. Ni kama hivi ninavyosema, wewe ukiwa una mtoto wako nyumbani unamuongoza. Je, mtoto kaonewa huko, si anakuja kukimbilia kwa mama au kwa baba? Manake wewe ni kiongozi wake. Lakini baba mara nyingi huko kazini, manake hatapata muona mama. Lakini hata ukiangalia sasa hivi kama hapa Tanzania, neno wadada wa kazi, kwa nini hajakuwa sana neno wa kaka wa kazi? Idadi kubwa wanalea watoto ni wadada wa kazi kwenye manyumba yetu. Kwa bado huyu, hata kama mama anaenda kazini, lakini huyu mtoto kamwacha na mama mwingine, manake huyu dada wa kazi ni mwanamke. Bado ni kusaidiana, lakini bado huyu ni mwanamke na huyu ni mwanamke. Kwa ni sifa ile ile ya Mwenyezi Mungu, sio sifa nyingine. Yaani Mungu ile ile sifa aloweka kwamba utawala huu unamkabidhi mwanamke. Huo ndio ukweli. Na hata leo kicheki Tanzania tuko salama kwa kuangalia tunaongozwa na mama yetu. Mama ameshika nchi, anaiongoza, tuna furaha na amani. Tazama jirani zetu huko, si unaona jirani kuna waka moto, hakukaliki, hakulaliki. Tuwaombee na wao watulie, manake hawa ni jirani zetu, jamaa zetu wa karibu sana, wakae salama salimini. Lakini sisi tuko kwenye mikono salama, manake pia sisi Mwenyezi Mungu katupa baraka nzito, baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametugaia, ametugea mama atuongoze. Kwa hiyo tuko kwenye mikono salama. Maana yake ukitumia akili yako ya kawaida, akina mama wameanza kutubeba kuanzia tumboni, wamekuja kutushikilia vifuani, wamekuja kutushika mikono. Ukilala kitandani, baba, mama na mtoto. Mtoto anakuwa kwenye kifua cha nani? Kifua cha mama. Jamani, si ndio ukweli? Si ndio ukweli huo? Na ugundue kama vile mwanamuziki Suleiman Msindi wa Afande Sele. Nakumbuka wimbo wake ule Mkuki Moyoni. Ule wimbo hata ukipigwa kesho unaweza kukutoa machozi tu. Lakini kilio kizito cha kuonesha kwamba amekosa malezi na mapenzi ya mama. Na watu wengi ambao wamekosa malezi na mapenzi ya mama wana majuto, wana kidonda kikubwa sana katika nafsi zao. Hili ni jambo ambalo unatakiwa wewe kutafakari na kufahamu ulimwengu huu jinsi Mungu alivyouandaa. Na ukilielewa hili, basi toa heshima nzuri kila unapomwona mwanamke, maanake ujue kwamba hawa ndio walezi wetu, hao ndio walezi wa dunia, hao ndio wanaiongoza dunia, kwa sababu wao ndio wameandaa. Yaani huyu kiongozi mwanaume leo alilelewa na mama. Kama mama asingemlea vizuri na kumuongoza kwenye akili nzuri, asingefikia huyu kuwa kiongozi. Iangalie hii siku ya Jumamosi na angalie hizo siku. Nikurudishe kitu kimoja tu. Iangalie siku ya Jumatatu. Ukipata pale walioongoza Jumatatu, nimekuambia ni nyota namba 4, D na P. Hapo ukichukua D na P ndio unawapata kina viongozi kama kina Paul Makonda, kiongozi kama naibu waziri mkuu ule, nafikiri jina la D, naibu waziri mkuu. Lakini wewe ukifanya tafakari utawapata wengi hizo D na P. Utaona hiyo sifa.
Nguvu wanayoitumia ni ya nyota hiyo, ambayo nguvu hiyo ni nyota gani? Ni nyota ya kike. Lakini njoo hapa Jumamosi au njoo hapa Ijumaa, unapata Benjamini